Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma, Mheshimiwa Herode Jivava, amesema halmashauri ya Tunduma ipo kwa mujibu wa sheria na kanuni za nchi. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ofisi ya mbunge wa jimbo la Tunduma, Mheshimiwa Jivava amesema kuwa mkuu wa wilaya ya Momba hana mamlaka ya kupinga maazimio ya halmashauri hiyo.
Ndugu zangu waheshimiwa madiwani na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, waandishi wa habari, tumewaiteni hapa mchana huu na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ameitisha kikao hiki kwenu kwa sababu ya sintofahamu ambayo inaendelea katika halmashauri yetu. Halmashauri ya mji wa Tunduma iko kisheria na inafanya mambo sio tu kwa kukurupuka, inafanya mambo kwa mujibu wa vikao na maelekezo na kanuni na taratibu. Na ndugu zangu waandishi wa habari, hakuna halmashauri makini kama halmashauri ya mji wa Tunduma, na ndio sababu naona hali zilizokuwepo huko nyuma, utulivu, amani ya mji wa Tunduma, maendeleo yamekuja kupatikana ni baada tu mwenyekiti ambaye mlikuwa mnamhoji hivi punde, ndugu yangu Ali Mwafongo, na madiwani hao nao waona ndio wamekuja kuweka utengamano katika mji wa Tunduma na kuhakikisha kwamba watu wanafanya biashara kwa amani, kwa uhuru, lakini pia maendeleo yaliyopatikana kwa kipindi kifupi cha miaka miwili ni maendeleo makubwa ambayo hatuna budi kujisifia na waheshimiwa madiwani wote wa baraza hili na watumishi wote wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Maendeleo yamepatikana kwa sababu tunajadili mambo kwenye vikao, alafu tunafikia mwafaka na tunaweka mipango yetu hadharani kwa wananchi, na tunasoma mapato na matumizi kwenye mikutano na wananchi wanatusikiliza. Ndugu zangu waandishi wa habari, amesema hapa mwenyekiti, kilichotufanya tuwaite ninyi leo hapa hasa kubwa kuliko yote ni huu mkanganyiko wa mkuu wa wilaya anayefanya siasa badala ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina viongozi, na niwaambie tu waandishi wa habari, hata vikao walivyofanya mimi nina ushahidi. Juzi nadhani ni tarehe 27 walikuwa na kikao pale Horizon Hotel kati ya watumishi baadhi ya halmashauri, mkuu wa wilaya na makada wa Chama cha Mapinduzi. Nadhani ndiko ambako andiko hili lilikuwa linaandaliwa. Sasa wao wanadhani wamefanya siasa kuleta hili andiko. Hapa mimi nataka kuambia waandishi wa habari, hapa ndio Chama cha Mapinduzi sasa kinakwenda kuzikwa katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Na nataka niwaambie mkuu wa wilaya hapa ndio kabisa ndio hawezi kuhutubia hata mikutano kwa wananchi. Kwa sababu afadhali angekuwa anacheza na baraza hili, lakini amekwenda kucheza na Tunduma nzima. Unapotoa matamko ya kusema hutaki machinga katika halmashauri ya mji wa Tunduma, tafsiri yake wewe ulikotoka kule kama mkuu wa wilaya, yeye sio mzaliwa hapa. Kule alikotoka manake hakuna machinga. Juzi tulimwambia kwenye vyombo vya habari, yako matamko ya kutamka, lakini sio ya haraka haraka kutamka machinga. Tunamheshimu sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye amesema halmashauri zozote zile ziweke mipango kabla hazijaondoa machinga mjini, ziwe na mipango kwanza wapi inawapeleka. Yeye juzi amekurupuka, amewakurupusha machinga humu na kubeba vitu vyao na vitu vingine vilibebwa, vitu vingi vya machinga na kuwasababisha umaskini watu wetu. Lakini leo kwenye tamko lake hili tena anatamka kwamba machinga katika mji wa Tunduma hataki kuwaona. Sisi ndio wenye halmashauri na machinga hawa ni wananchi wetu. Tumesema hatujapanga maeneo ya kuwapeleka bado, na maeneo mengine mnaona kwenye tamko hapa anayazuia, ambayo tulipanga machinga wakitoka hapa waende huko, anayazuia. Sasa sisi tunashindwa kuelewa nia yake ni nini. Na mimi nadhani waandishi wa habari, kuna jambo ambalo linatengenezwa hapa. Wanalazimisha kuona kwamba Tunduma eti baki kusema haitawaliki. Hichi kitu mimi bado sikubaliani nacho. Sisi kama halmashauri ya mji wa Tunduma tunasema yale mambo ambayo tumepanga ya halmashauri ambayo tumepitisha kwenye vikao, hakuna jambo moja ambalo halitatekelezwa. Na asitokee mtu akadhani ni rahisi kiasi hicho. Kwa mujibu wa kanuni, hii kanuni nimeishika hapa. Mkuu wa wilaya ni mwalikwa kwenye kikao chetu, na hakuna kikao cha baraza chochote ambacho hakuwepo yeye. Alikuwepo. Tunapanga hii mipango, hakushauri chochote, aridhia na yeye akiwa mle kama msikilizaji na kama mwalikwa kwenye vikao vile. Lakini mbaya zaidi hata wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wanaiona hii mipango. Sasa amechukua mipango ambayo tumepitisha kwenye vikao, na kwa mujibu wa kanuni, mitasari ya halmashauri, mkishazungumza kwenye kikao, mitasari inaanza kwake ndio inakwenda kwa mkuu wa mkoa na baadaye inakwenda labda huko mbele anakokwenda. Kwa hiyo mitasari hii yote wanayo. Sasa mipango hii anayoisitisha leo ina mwaka mmoja na zaidi. Kwa mfano mpango wa ujenzi wa stendi kuu, mpango wa ujenzi wa uwanja wa mpira, mpango wa ujenzi wa soko la Tazara, mpango hii mipango yote ni ya mwaka jana. Tumepitisha kwenye vikao vya baraza, tumepeleka bajeti yetu TAMISEMI, imerudi, imekwenda Dodoma, imerudi. Kwa hiyo ni fedha ziko. Ni fedha ziko za kwa ajili ya kufanyia ya mambo. Sasa yeye anaanza kusema anasitisha.
Mimi nadhani haya mambo inategemea na nadhani ni uelewa, kwa sababu yeye mkuu wa wilaya kwa mujibu wa kanuni hii, kwa mujibu wa kanuni ya 32, kanuni ya 31 kifungu kidogo ibara ndogo ya 3 inasema mkuu wa wilaya ama mkuu wa mkoa hana mamlaka ya kusitisha mambo yaliyojadiliwa na baraza. Anachoweza yeye ni kushauri kwenye kikao husika. Sasa anakuja kusitisha mambo ambayo yamejadiliwa na baraza. Sisi madiwani kwa ujumla wetu tunadhani hii ni dharau kubwa sana, na nadhani hatuelewi vizuri. Nadhani hii ni kutupima aone uwezo wetu ukoje. Sisi tunamwambia, sisi tumechaguliwa na wananchi. Hapa kila diwani alipangiwa foleni na watu, na watu wa Tunduma wanatuamini sisi kuliko mkuu wa wilaya. Sababu mkuu wa wilaya ameteuliwa, ameletwa ili asimamie shughuli za maendeleo. Tafsiri yake ni nini, waandishi wa habari? Hii mipango ya halmashauri tuliyoipanga, aliyoisitisha hii, anayosema anajaribu kusitisha. Hii mipango alitakiwa asimamie haya yapatikane. Kwa mfano, swala la uwanja wa mpira, wakati amekuja waziri mkuu hapa, waandishi wa habari mliyaona mabango wamemuonyesha waziri mkuu kwamba tunataka eneo la michezo. Halmashauri hii kupitia wataalamu walijibu, maana amejibu mwenyekiti, amejibu mkurugenzi. Walijibu na yeye mkuu wa wilaya akiwepo, wanasema uwanja utajengwa eneo la maporomoko. Yeye leo anataka kuona hata majibu ya yale ya waziri mkuu yalikuwa ya kinafiki, na kwamba waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aamini kwamba yeye alichokizungumza mkuu wa wilaya ana uwezo wa kukisitisha. Maana kama walimjibu hivyo, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba uwanja utajengwa katika eneo lililosemwa la maporomoko. Lakini jambo jingine ambalo ni kubwa hapa kulielewa ni hili ambalo na mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri amesema, hii swala la kamata kamata. Sasa yeye katika haya mambo aliyotamka anadhani anayesababisha haya mambo yapatikane na maendeleo yapatikane ni mbunge. Na kwa vyovyote vile hawezi kukwepa. Mbunge ni mjumbe katika vikao vyetu vya baraza la halmashauri. Hawezi kukosa kwenye vikao hivyo, na kama ana mawazo mazuri kama ambavyo anamfikiria yeye, ndio maana amemweka masaa 48 akiamini huku nje kutaendelea kutekeleza yale anayotaka yatekelezwe. Sisi tunamwambia uwezo wa mbunge Mwakajoka ni mkubwa na ataendelea kushauri kwa kadri anavyoweza kuona halmashauri yake inasonga mbele, na tutamuunga mkono mbunge wetu kwa hali na mali kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Hii ya masaa 48 sisi wenyewe hatuyaogopi. Tuko tayari. Yaani waheshimiwa madiwani wapo unavyotuona sisi wote hapa. Tuko tayari kwa hayo masaa 48. Hata akiongezeka ikuwa 52, tuko tayari. Lakini tutakuwa tayari kwa sababu ya maslahi mapana ya wananchi wetu wa mji wa Tunduma. Na nataka niwaambie waandishi wa habari, hakuna hata jambo moja katika haya mambo aliyoagiza hapa ambalo litatekelezeka. Hakuna linalotekelezeka. Nadhani hata washauri wake hana. Na kama washauri ni Chama cha Mapinduzi, basi mnaona udhaifu wa chama hiki. Yaani huwezi kuzuia mambo aliyopitishwa kwenye baraza. Kienyeji kienyeji utafikiri usomi kanuni. Lakini mimi nadhani anapambana tu na upepo. Hawezi kupambana na halmashauri ambayo iko kisheria. Na kama wanadhani, mimi nilikuwa nadhani kama wanadhani tatizo ni halmashauri ya Tunduma kushikiliwa na chama cha upinzani, ndipo wanasema ni wanasiasa. Mimi nataka niwaambie waandishi wa habari, ukiwa kwenye majukumu ya serikali, kiongozi uliyechaguliwa kama hivi mwenyekiti, wajumbe, madiwani na sisi na wenyeviti wa serikali, sisi ni serikali, yeye ni serikali kuu, sisi ni serikali ya huku chini. Sasa akitudharau sisi akasema ni wanasiasa, kwa mapendekezo yetu ni ya kisiasa, kwa ameleta yeye mapendekezo ya serikali ya kusitisha shughuli za kibinadamu za wananchi zisifanyike, sisi bado tunasema pengine yeye ndio yuko kwenye mambo ya siasa. Kwa waandishi wa habari, mimi naomba tu niseme kwamba halmashauri ya mji wa Tunduma iko imara na tutahakikisha tunatekeleza yale ambayo tumepatana. Na niwaambie tu, mtumishi yeyote wa halmashauri hii atakayeshirikiana na mkuu wa wilaya kusitisha mambo ambayo tumejadili kwenye vikao, kwa vyovyote vile tutamshughulikia kwa mujibu wa kanuni na kwa mujibu wa sheria. Hata mkurugenzi aliyekuwepo kwenye halmashauri ameondoka katika mazingira ambayo hatuelewi. Huyu aliyeletwa na yeye nasikia ameletwa kimkakati wanavyoniambia. Sasa napona matamko yanatoka ya maagizo kwa mkurugenzi, na sisi madiwani tunataka tusubirie hawatekelezi yale tuliyopatana ama watatekeleza haya yaliyoko kinyume na utaratibu. Kimsingi mkuu wa wilaya anaweza kuagiza kama ambavyo anaagiza. Usimamizi wa shughuli za kiserikali ambazo tumepanga madiwani anapaswa azisukume. Inaweza ikatokea kuna eneo ambapo ardhi haijalipwa fidia, inaweza ikatokea kuna eneo ambalo watu wanagomea, yeye anatakiwa kutusaidia halmashauri iende kwa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda, lakini sio hii kuzuia tuliyojadili kwenye vikao. Huu sio utaratibu. Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nawashukuru sana, lakini niseme tu halmashauri ya mji wa Tunduma iko imara na haitatishwa na mtu yeyote, na wala hakuna mtu atakaye kwenda kinyume na utaratibu ambaye hatutamshughulikia. Fikirieni tu jambo dogo tu la upotevu wa fedha hapa kwenye jengo hii custom hapa. Hili nalo tunasema milioni 200 na kitu zilizopotea, alitakiwa mkuu wa wilaya alisukume hili kwamba lazima na yeye aseme basi kama ndivyo aunde timu, kwa sababu sisi tulishatoa kwenye baraza, angeunda timu sasa ya kuchunguza fedha hizi zimepotea katika misingi ipi. Tumekamata mihuri feki hapa custom, watu wanatumia mihuri feki kuchukua fedha hapo custom, na mtuhumiwa tulimleta kwao, tulimwambia, lakini yote haya hataki kushughulikia, yanapambana na sisi kisiasa. Ndugu zangu waandishi wa habari, hakuna mtu atakayeweza kupambana na halmashauri. Tuko imara, madiwani wangu wako imara, mwenyekiti yuko imara, mbunge yuko imara na wananchi wako imara. Lakini jambo la msingi ambalo nasisitiza kwa kufunga, halmashauri ya Tunduma itaendelea kuwa na amani.
Hizi chokochoko za kulazimisha tuingie kwenye vurugu, Tunduma hatutaweza kuingia kwenye vurugu. Tuko vizuri mzee, tumeshika halmashauri, tunataka ustawi wa maendeleo ya watu wetu uwe mzuri na serikali kuu ifanye mambo yake vizuri, lakini sio kwa mfumo ambao mkuu wa wilaya huyu anafanya. Nawashukuru sana waandishi wa habari, asante sana.